Hapa ya kiwanda hichi tuna import, na hasi baadhi ya vipuri tuna import kuweza kuunganisha. Imani yetu kubwa Saturn Group mtaendelea kuhakikisha kwamba mnaangalia yale ambayo yanaweza kupatikana ndani ya nchi tuweze kuyatumia. Sasa hivi tuna viwanda vingi, kwa mfano vinazalisha swala zima bidhaa za umeme. Hakikisheni wasilianeni nao, lile linaweza kupatikana ndani ya nchi tuweze kulitumia kutoka hapa ndani. Lakini sio hivyo tu peke yake. Sasa hivi nimeona pale kuna bidhaa ya matairi ambayo matairi haya nayo tuna import. Lakini hapa nimeongea na mwenyekiti si muda mrefu kwamba sisi tulikuwa na kiwanda chetu kinaitwa cha General Tyre ambayo zamani kilikuwa kinazalisha matairi ya kutosheleza mahitaji ya matairi ndani ya nchi yetu. Kiwanda hichi sasa hakifanyi kazi. Lakini kwa kutumia fursa hii nimeongea na mwenyekiti hapa kuona jinsi gani kiwanda kile kiweze kufufuliwa miongoni mwa mahitaji wa kiwanda hichi kitoka katika kiwanda cha General Tyre kilipo pale mkoani Arusha. Nimwagize mtendaji mkuu wa NDC ahakikishe kwamba tunaanza partnership, kwa sababu mwenyekiti amesema kuna wadau wake wanaweza kuwekeza katika kiwanda kile. Tuone jinsi gani sasa kiwanda kile kitaweza kufufuka, kitazalisha matairi, hivi viwanda hivi vya magari viweze kupata matairi kutoka hapa ndani ya Tanzania. Tuna mpira wa kutosha sana katika mashamba mbalimbali yaliyokuwa pale Mang'ula, yaliyokuwa kule mkoani Tanga. Tuna kila sababu matairi ya magari sasa yatoke ndani ya Tanzania. Kwa hali hii tunaondoka nayo. Imani yangu kubwa, watendaji wangu wa NDC watashirikiana kwa karibu na wenzetu kuhakikisha sasa kiwanda kile tunaweka mikakati ya haraka sasa kifufuliwe, kianze kufanya kazi, tuzalishe matairi, hali kadhalika tupate ajira kwa vijana wetu waliopata kandarasi mbalimbali nchini mwetu ambao wanahitaji malori na hasa miradi ya serikali. Aoneni jinsi gani ya kutumia malori yanayozalishwa nchini mwetu. Tunataka tujenge uchumi wa nchi yetu. Nchi yetu sasa tupunguze importation, tuweze na sisi kuweza kuexport Tanzania. Tuna kila sababu kujivunia jambo kama hili likitokea hapa nchini mwetu. Na mimi nikiwa waziri wa viwanda na biashara, hakika nimefarijika sana. Mimi nitakuwa balozi wenu kusema kokote na kuwapambania. Lengo kubwa ni kwamba viwanda vyetu viweze kudumu na viweze kwenda mbali, vijana wapate ajira. Tunataka kiwanda hichi sasa zile production chain ziongezeke, mahitaji ya Tanzania muyakamilishe, tupate mahitaji mengine ya soko la Afrika Mashariki na ile soko la SADC, twende soko nani Afrika ya Kati, twende mbalimbali, tupeleke malori haya. Tuna kila sababu kujivunia katika hilo na tunaliweza kama wananchi wa Tanzania, na hasa chini ya daktari wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, hili linawezekana. Kubwa zaidi, lazima tujivishe uzalendo wa Tanzania. Tusipovaa uzalendo hatuwezi kupata mafanikio, na uzalendo mkubwa ni hapa kilichotokea hapa. Imani yangu kubwa, taasisi za serikali zinazonunua malori, mamlaka za serikali za mitaa, kama wanataka kufanya procurement waangalie kwanza magari yanayozalishwa nchini mwetu na hasa hapa Kigamboni wao. Imani yangu leo hii kuna taasisi za serikali zinanunua malori kwa ajili ya kufanya kazi katika maeneo mbalimbali. Kwa nini uimport wakati lori liko hapa Kigamboni? Tutatiliana mashaka, huenda katika importation kuna rushwa unapatikana. Tutakuwa na mashaka hayo huenda, lakini siamini hivyo. Lengo letu ni kwamba inawezekana wengine hawana awareness kwamba kuna uwekezaji mkubwa hapa. Na bahati nzuri kiwanda hichi kimepata upako na Daktari Samia Suluhu Hassan. Imani yangu wenzangu wa serikali wote na taasisi za umma wanaotaka kununua malori kama haya, tutaweza kufungua mlango wetu kuona kwamba eneo la kipaumbele cha kwanza katika ile request lazima tu identify magari ya hapa. Ndugu zangu, naomba niambie, haya mambo ni ya uzalendo, na hatuwezi nchi yetu kupata mafanikio kama hatutokuwa wazalendo kuisukuma nchi yetu mbele. Taifa hili letu linatutegemea na lazima tuwe washindani. Hatuwezi kuwa washindani bila kufanya uwekezaji, na uwekezaji huu lazima tuweke confidence kwa investors wanaokuja kuwekeza, wao wana uhakika na soko na mazingira wezeshi. Niwahakikishie tena commitment ya serikali, Wizara ya Viwanda na Biashara itahangaika katika maeneo yote na hasa kutengeneza mazingira wezeshi kwa wawekezaji wetu.
Tanzania inaendelea na ujenzi wa sekta ya viwanda chini ya uongozi wako. Sisi kama wawekezaji katika uzalishaji wa magari makubwa hapa nchini tunaunga mkono juhudi hizi, tunatengeneza ajira, tunaongeza pato la taifa kwa kulipa kodi. Hivyo tunaomba tulindwe na serikali kwa kuongeza kodi ya magari makubwa yanayoingizwa moja kwa moja nchini kutoka nje ili kuvilinda viwanda vya ndani ili kuweza kukua na kuendelea kutoa ajira na kulipa kodi na kuhakikisha uchumi wa nchi unakuwa kwa kasi. Mheshimiwa mgeni, nakuomba hili lipe kipaumbele. Vijana wa Tanzania wanahitaji ajira.
Tulinde na ajira zetu pia